Qala faqala lithalitha ya Rabi'atu ala tatazawwaj. Mara tatu Mtume sallallahu akamwambia Rabia, huoi wewe? Na sisi pia tuwauliza wanafunzi, hamuoi nyinyi? Kaa tu hivi hivi tu. Naambia mara ngapi mtu ana miaka 25 amekaa tizama tu hivi, huoi wewe? Ha? Kutoka una ndevu mpaka ndevu zimeshuka, wewe wavuta ndevu tu, kikaa vuta ndevu zako tu huku kijikuna kitwa, huoi wewe? Ha? Tafuta njia bana uoe. Ushakuwa mtoto mtu mzima sasa, waweza kujisimamia. Oa bana, usichelewe, kisha utajuta. Utaka kulea watoto wako na ushakuwa mzee. Kuna wengine ukimwambia uoe mpaka njenge, utakufa wewe bila kuoa. Na alikwambia wanaoa wanjenga. Wewe maadamu ustirika, una uwezo ulio wa kukukimu kiasi kimaisha yako, alhamdulillah, tazawaj ya akhi, tazawaj. Takhafu min aish, waogopa riziki ambayo Allah ashachukua dhamana. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk. Hasa katika asri ambayo tuishi ya fitan, fitna zimekuwa nyingi sana sana, ajabu sana. Tuishi katika mujtama, mtu kwenda katika uchafu ni sahali kuliko kuoa. Ni lazima Muislamu ajiangalie nafsi yake, kijana wa Kiislamu ajichunge sana, chunga sana, ama sivyo waweza kuteleza mara moja. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa maadamu una nafasi, tawakkal. Si lazima uwe tajiri yani. Si lazima uwe tajiri. Kwa ndio matajiri basi. Ikiwa kila anayeoa ni tajiri, basi maskini wasingekuwa na wake. Kwa hivyo ili pia tuulize, ala tatazawaj, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyouliza. Sahaba alipoulizwa mara ya tatu, qala faqultu bala ya Rasulullah, murni bima shi'ta au bima ahbabta. Ndiyo ya Rasulullah, nataka niamrishe utakacho, nielekeze utakapo, mimi niko tayari. Qala intaliq ila ali fulani ila hayy min al-ansar fihim tarakhi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nenda bwana kwa familia ya watu fulani, akamwelekeza katika familia ya Kiansar, nenda pale kawaambie mimi nimekutuma wakuozeshe, waambie mimi nimekutuma uende kwao wakuozeshe. Faqul lahum inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqri'ukum assalam, waambie Mtume sallam awafikishia nyinyi salamu, awasalimia. Wayamurukum an tuzawiju Rabi'ata fulanatan imra'atan minhum, na yuwaamrisha, ni amri kutoka kwa Mtume sallam, mumuozeshe Rabia mwanamke fulani huko kwenu, muozesheni. Rabia akajichukua polepole. Qala fa ataitum, nikawajia wale mabwana. Faqultu lahum dhalika, nikawapa habari Mtume salama wasalimia, awaambia muozeshe Rabia mwanamke fulani huko kwenu, mniozeshe mimi. Rabia muozeshe Rabia, yani muniozeshe mimi, nakuja hapa muniozeshe tena mwanamke fulani, ametaja fulani katika wanawake wa familia yao. Qalu marhaban bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamkaribisha bwana, akaribishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bi rasuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yule aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tumkaribisha. Wallahi la yarji'u rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bihajatihi. Angalia waumini wa kisawasawa, harudi yule aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka apate haja yake aliyoijilia hapa. Yani sasa hivi ndio tukuozesha hivi saa hii, basi nenda, wajua binti soma, ngoja kama miaka miwili hivi, akishakuwa nyanya njoni, sawa, akishakuwa kinyanya njoni ite nimfanye mke wa nne. Watu wengine kichwa chao kibovu sana. Jambo la zawaji, ngoja sasa yuko college sasa, wajua huyu tena basi aona ni fahari, Wajua huyu bwana ni msomi, wajua hivi. Wajua kupika. Ama ndo wale chapati zinaandikika sijui nini. Unaona chapati inaandikika Nike. Unajua maana yake? Inaungua hivi. Ndio loletewa huyu. Upande wa kitabu mashaallah, shika kalamu yajua nini, ansoma mpaka university. Lakini ngoja hamri lipiko, utasema uweze kushindwa hii chapati ndogo ama ni hamri hili? Ha? Shindwa hii nini? Ampika. Apika ndo wao wapika huku angalia video kwenye YouTube, mapishi bora. Angalia hivi, kumbe ankosea, badala ya samli antia sijui kituko gani pale. Badala hii ametia hii. Basi sukari imetiwa chumvi. Kisha ukiletewa hivi wapiga hamri la chumvi. Ha! Kunani mke wangu hapo? Alikuwa anaangalia ile nini alafu nikakosea. Itakufaa nini hiyo? Makalamu yako mengi. Kwa kuna watu wanatafriti katika hili jambo, wallahi naqs kubwa sana. Mtoto wa kike ashafika umri kwa hiyo aweza kuolewa pengine miaka 20, 25, na bado mtu aweza kwenda kijana aliyeshika dini yake na kile kitu na akarudishwa. Wallahu almusta'an. Qala fa akramuni wazawajuni wa altafuni, wakanikirimu wakaniozesha wakawa wapole kwangu. Alhamdulillah. Rabia akaozeshwa. Tizama namna gani Mtume sallam alivyomshughulikia mfanyikazi wake mpaka akamwozesha. Na hii ni fadhila kubwa sana. Ewe mtu ni akuhudumikia kisha ukamsimamia katika jambo la zawaji, khairun adhim. Na wako mpaka leo watu wa kheri kama hao ambao wafanyikazi wao wasimamia katika jambo la zawaji, kuozesha, bali akampa na kile kitakachomsaidia katika kuanzilisha maisha yake. Ajira yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahidi ni kuwa tuona muamala mzuri wa Mtume sallam aliyokuwa nao na mfanyikazi wake Rabia. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.